Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimerudi tena mjengoni, Babu Bidabida Online TV. Naomba usubscribe, like and comment ilhali uweze kupata video zangu na masomo yangu kila siku zinazoenda kwa Mungu, ufaidike na miti inayotuzunguka. Mti huu uliokuwa mbele yenu unaitwa Liogaimba ama wanauita mdindadinda ama watu wa Msumbiji wanauita mmoyomoyo. Mti huu unatibu maradhi mengi. Tambua kwamba kuna moyo mmoja na mmoyomoyo. Moyo mmoja sifa yake una mzizi mmoja tu, na huu mmoyomoyo sifa yake mizizi yake ni mingi mingi tu, sawa eh? Inalingana na manuizi yako na ufalme wa uhitaji wako, maana wenyewe wanasema mkondo mmoja ila tiba tofauti. Waganga wote mkondo mmoja ila tiba tofauti. Anyway, leo hii nimewaletea mti huu. Mti huu unatibu malazi katika mwili wa binadamu zaidi ya 70 na ni kiungo cha miti ya maradhi. Pia mti huu majani yake haya majani tunakuja kuyaangalia. Majani ya mti huu yanatibu, sawa eh? Ina maana ukiyatwanga majani haya mateke mateke, ukienda kuoga yanatoa nuksi, mikosi, mabalaa. Mti huu ukichuma majani yake ambayo yameshakomaa yanawashawasha haya, chuma matete yale. Tumeelewana eh? Sasa basi, mti huu mizizi yake inatibu chango, inatibu ngiri, inatibu maumivu ya hedhi ya period kwa kina mama. Pia vile vile mti huu unatibu uchawi na pia inapeperusha jini mchafu katika mwili. Chukua mizizi 7 ya mti huu, yani mzizi kata vipande viwe 7 usawa ama urefu wa kidole chako. Funga na kamba au kindu, ichemshe. Tumia kunywa ndani ya siku 7 mfululizo, asubuhi, mchana, usiku, kwa muda wa siku hizo 7. Amini usiamini, ndugu yangu, ndugu msikilizaji, tatizo linalokuandama katika mwili linaisha kabisa kabisa. Mfano wa maradhi gani? Mtu kifua chake kinabana, mbavu zinabana, homa zisizoisha, kichwa kuuma, tumbo kuunguruma mara kwa mara, linauma linanyonga, tumbo la uchawi, hii ndo kiboko yake. Pia vile vile matatizo ya kwenye moyo, figo, ini, hii ndo kiboko yake. Hii ni tiba ya nguvu za kiume kwa wale wanaume. Sio kwamba ni inajaribu, hapana. Hii inatibu kabisa. Ina maana ukitumia dawa hii inaenda kutibu nguvu za kiume kabisa. Ina maana kama mpira ulikuwa unacheza dakika 2 uwanjani, utakuwa unacheza dakika 120 na zile za nyongeza. Amini usiamini, ndugu yangu msikilizaji na mfuatiliaji wa video zangu na chaneli yangu ya Babu Bidabida Online TV. Usisahau kubonyeza kitufe chekundu cha mkono wako wa kulia hapo chini, pia na kubonyeza hiyo kengele itakayotokea na kulike na kucomment, ilhali kunipa nguvu na mimi ya kutoa masomo kila siku. Mganga sio mimi, mganga ni Mwenyezi Mungu aliyeumba miti yake. Mimi nafanya kusahihisha tu, kuwapa nyinyi elimu msioifahamu. Basi mti huu waganga wengi wanapenda kuutumia, na mti huu unauzwa madukani, ndio unaoitwa Liogaimba. Waganga wengi wananunua mti huu, lakini dawa za kununua sio mjarabu sana kama za kutafuta, kwa sababu mti huu ukija kuchuma kwa mkono wako ndio unakuwa na nini, na nguvu kubwa, kwa sababu dawa nyingi za kununua hazina nguvu kubwa, kwa sababu zinachanganywa changanywa, wengine sio waaminifu. Sawa eh? Sio kila dawa ununue, dawa zingine ni za kutafuta. Kwa kama hizi, ndugu msikilizaji, ndugu unayeona TV yangu pamoja na chaneli hii, basi leo hii nimewaletea faida ya mti huu. Pia mti huu katika kinga zako, ukichukua usembe wake, sawa eh? Ina maana ukichanganya katika sembe zako za kinga, amini usiamini, ukisimika ama kuzika katika uwanja wako, hatokanyaga jini mbaya wala mchawi hasidi.
wala kijicho kukupata. Mti huu ni mzuri sana kuutumia, amini usiamini, mti huu ni una faida nyingi sana. Mti huu ukichanganya mizizi yake, ukichanganya na mizizi ya mbaazi 7 kwa 7 kwa 14, ukifunga pamoja, ukichemsha sawa sawa ujazo wa vikombe 3 mpaka vibaki vikombe 2.5 ama vikombe 2, ukatumia kunywa kwa mgonjwa mwenye kifyefye, yule mwenye ndimi mbili, aliyechelewa kuongea, kigugumizi, sawa sawa hapo, wale wote ugonjwa wao unaisha tena haraka iwezekanavyo. Tumia kunywa sawa sawa, Tena safi kabisa. Kwa mtoto ambaye aliyekosewa nguvu katika magoti yake humu, ama mtu magoti yake yanaisha sana nguvu, yani mpaka anahisi anataka kudondoka, basi hii ndo dawa kubwa. Sawa, yule ambaye asiyekuwa kama na uroto katika viungo vyake, ina maana miguu yake haina nguvu ama imejaa imevimba, basi wewe kunywa dawa hii utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nimewaletea somo hilo chache, lakini nitazidi kuendelea na kuendelea kuwafunza miti ya aina mbalimbali ili hali muweze kufahamu maajabu ya miti katika ulimwengu huu wa sasa. Inshallah, wabillahi taufik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pia vile vile usisahau subscribe na pia na group WhatsApp sawa sawa, ni la tiba asili linaitwa Kiboko Yao na Dr. Bida. Inshallah ukihitaji grupu hilo nipigie simu ama nitumie neno niunge katika WhatsApp kwenda namba 0692 00 83 83. Inshallah nitakuunga haraka iwezekanavyo.